Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, habari za mida hii. Natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea na stori zenu za hapa na pale na maisha ya hapa na pale. Tarehe 17 mwezi wa 5 nilizungumza na nyinyi mchana na kuja kuzungumza usiku. Inabidi nizungumze sasa na nitazungumza sana sana leo, manake mtaniwia radhi, siwezi kujibu message zenu kwa sababu at this moment, yani katika wakati huu taarifa kubwa inapotoka ninakuwa busy sana kufuatilia taarifa na vyanzo. So naona mnavyonitumia message zenu, mnanitumia message nyingi ambazo natakiwa nikujibu, nikisema tuchati, sio mmoja, watu 20 30, kila mmoja ananitumia message. Ndio unaona kuna wengine basi inabidi ni smile au nasoma na I'm busy kidogo na waandalia nini ninachotaka kuja kuzungumza. Ndio maana nataka nije nizungumze kwa pamoja, nyote mnisikie. Nadhani taarifa kubwa ni kifo cha Yahya Sinwar. Mpaka nazungumza muda huu usiku, nadhani inaelekea saa 3. Haya mazungumzo yangu naanza kuzungumza. No, sio saa 3, inaelekea saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Bado Hizbullah, not Hizbullah, Al-Qassam Brigade au Hamas hawajathibitisha taarifa ambayo Israeli wamethibitisha kuwa Yahya Sinwar wamemuua au ameuawa kwa kuthibitisha kupitia DNA ambazo walifanya. Matukio ya kifo chake yalitokea si leo, ilikuwa ni Jumanne na leo ni Jumatano. Ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 7, tarehe 16 mwezi wa 10, sorry. Jumanne ndio kulitokea mapigano kule Rafa, Gaza, na ikatokea hiyo, na hata hawakujua lile shambulizi lilivyokuwa, lakini baadaye ndio wakaja nadhani mwanajeshi baadaye akahisi kama kulikuwa kuna watu tumewaua pale, na kwenda kuangalia akahisi kama mbona ni kama Yahya Sinwar huyu, kwa wakawa hawana uhakika. Wakabidi wachukue mwili wake kupeleka Quds kule Jerusalem kwa ajili ya kwenda kuchukua DNA na kujaribu kuthibitisha. DNA wataipata kwa sababu Sinwar ameishi Israel, kwenye gereza za Israel miaka 23 ameishi kule. Lakini hili kabla sijaingia deep kuanza kulieleza, nataka niweke wazi watu waelewe tunazungumza kuhusu nini. Unajua kuna watu bado wanachanganya vitu viwili, wanashindwa kutofautisha kati ya Hizbullah na Hamas. Hizi ni harakati mbili ambazo ziko tofauti, japokuwa wanaweza kuwa na lengo moja. Harakati al-Hamas ni harakati iliyo Gaza, Palestina. Ni chama cha kisiasa lakini ni harakati ya kijeshi. Upande wa kisiasa ndio wanaitwa Hamas. Wanawakilisha siasa ambayo ilikuwa ikiongozwa sana sana, alikuwa ni Khalid Mishal wakati huo, lakini akaja Ismail Haniyeh kabla ya kuuawa, yeye alikuwa ile Hamas. Lakini kitengo cha Qassam Brigade ndio kitengo cha kijeshi cha Hamas. Qassam Brigade ambacho kwa muda wote, kwa kipindi kirefu, hata kuanzishwa kwake kwa kiasi kikubwa kulikuwa kuna mkono wa Yahya Sinwar. Kwa hiyo kwa muda mrefu harakati ya Qassam Brigade ya kijeshi inaongozwa na Yahya Sinwar. Ni kama vile walipo wale PIJ. PIJ ni Palestina Islamic Jihad, ambao harakati yao ya kijeshi inaitwa Saraya al-Quds. Hao ni Saraya al-Quds. Ukisikia taarifa imetoka Saraya al-Quds, ujue waliotoa hiyo taarifa au hao wanaohusika ni Palestina Islamic Jihad. Lakini ukisikia kuwa Qassam Brigade wametoa, ujue wanaohusika ni Hamas. Hao ni Hamas. Sasa Hamas wako Palestina, wao harakati yao iko hasa Gaza. Ukienda Ukingo wa Magharibi, Zahir Jabrin ambaye ni kiongozi wa kule Ukingo wa Magharibi, ni ofisi za kisiasa tu, hawana harakati za kijeshi kule. Kule ni ofisi tu za kisiasa, kama chama cha kisiasa ambacho kinawakilisha maslahi. Kwa hiyo zinakuwepo na kiongozi wao kule ni Zahir Jabrin. Sasa ukija Hizbullah, Hizbullah ni harakati ambayo iko ndani ya ardhi ya Lubnani, sio Palestina. Wako Lubnani. Na hawa Hamas wao ni Sunni, ni madhehebu yao ni Sunni, harakati zao ni Sunni. Lakini katika harakati za Hamas si tu kuwa wote walikuwa Sunni, kwa sababu harakati zao ni resistance. Yani harakati zao wao sio za ugaidi. Yani wao harakati zao ni kama vile Umoja wa Mataifa wanatambua kuwa hawa ni, wanaweza kusema ni freedom fighter.
Wapigania uhuru, ni upinzani wa dhidi ya ukaliaji, dhidi ya dhulma, dhidi ya ni upinzani. Kwa hiyo Hamas wako vile. Hizbullah wao ni harakati hasa ilitoka kwenye harakati za Kishia zilizo ndani ya Lubnani, kuanzia vita za kwao kwa wenyewe kwa wenyewe hadi kuja kugeuka kuwa harakati za kuondoa ubeberu ndani ya ardhi yao, yani kuondoa ukaliaji wa Israel kwenye ardhi ya Lubnani miaka ya 80, miaka 2000, 2006. Kwa hiyo harakati zao ni zile kuhakikisha kuwa tunataka nchi isikaliwe na majeshi ya kigeni ikiwemo Israel. Hao ni Hizbullah. Sasa wanapokutana kati ya Hizbullah na Hamas, wao wamekuwa na ushirikiano wa muda mwingi kwa sababu wamekuwa na lengo moja na adui yao ni mmoja. Hamas adui yake ni Israel, Hizbullah adui yao ni Israel. Kwa hiyo hizi ni harakati mbili ambazo ziko kwenye nchi mbili tofauti. Kwa hiyo Hizbullah ni harakati ya Kishia, wao si Suni. Katika harakati ambazo zinaungwa mkono na Iran, Hamas peke yao ndio Suni. Awali walikuwa upande wa Suni wenzao, walikuwa chini ya Saudi Arabia wakati wa Khalid, wakati wa marehemu Ahmed Yassin, hata alivyokuja Abdulaziz Al-Rantis kabla hawajauawa wote walikuwa ni upande wa Saudi Arabia, lakini baadaye Khalid Mashal alikuja akawabadilisha akawapeleka upande wa Iran, na wamekuwa na uhusiano mkubwa na Iran na harakati zao zimekuwa nyingi za upande wa Iran. Kwa hiyo nilikuwa naweka hivi vitu viwili tofauti, lakini kabla sijaanza kuchambua kuanzia kifo, kuchambua sijui kuhusu nini, nataka kwanza nikuambie Yahya Sinwar ni nani kabla sijaenda kuanza kuelezea hasa matukio yaliyotokea. Niliwahi kuandika makala kuhusu Yahya Sinwar na nadhani niliweka pia kule YouTube. Lakini nitaongea kwa hapa, sipitii makala wala nazungumza hapa. Kwanza, waziri wa mambo ya nje leo wa Israel anaitwa Israel Katz, leo Alhamis tarehe 17 ya mwezi wa 10 anasema kuwa Israeli imemuua kiongozi wa Hamas katika ujumbe aliotuma kwa viongozi wote duniani. Hiyo alikuwa anatoa, anaitangazia dunia. Halafu baadaye jeshi la Israel likathibitisha kwamba Sinwar alikuwa ameuawa. Hamas mpaka nazungumza nawe hapa hawajathibitisha. Awali kabla jeshi la Israeli lilikuwa lilisema kuwa linaangalia uwezekano wa kupitia uchunguzi wa kitaalamu, yani uchunguzi wa DNA, ikiwa kiongozi wa Hamas ameuawa wakati wa operesheni yao kule Gaza. Baadaye jeshi la Israel lilisema kuwa, kabla hapo lilisema kuwa tumeua magaidi watatu, wameangamizwa kupitia idara ya usalama wa Shin Bet. Kuongeza kuwa jeshi na idara ya usalama wa Shin Bet walikuwa wanaangalia uwezekano kwamba mmoja wa magaidi hao alikuwa ni Yahya Sinwar. Unaposema ugaidi, mimi nimesema ugaidi kwa mujibu na nukuu maneno, kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha mtu anapoandika neno. Hata kule Instagram nimeandika kuwa haya hapa ni taarifa iliyotolewa na jeshi la IDF. Kwa hiyo nikanukuu taarifa ilivyosoma. Halafu mtu anakuja ananiambia mimi, kwa nini unawaita terrorist? Mimi sijaita terrorist, nimenukuu. Unaponukuu hutaki kupunguza kuongeza, unapeleka kama ilivyo. Kwa hiyo ukipunguza na kuongeza unakuwa maana yake sio nukuu, hayo ni maneno yako. Lakini unaponukuu chanzo au unaponukuu kitu unatakiwa ukipeleke vile alivyokisema. Kwa hiyo kinakwenda vile kilivyosema, sio uongeze na kupunguza. Kwa hiyo nilivyoandika kule niliandika vile walivyokiandika wao, na ndio maana unakuwa ni nukuu ya jeshi, jinsi jeshi la Israel lilivyoandika kuhusu hiki kifo. Kwa hiyo jeshi la Israel lilisema magaidi watatu waliangamizwa kwa mujibu wa jeshi. Wakasema wanachunguza ikiwa Yahya Sinwar alikuwepo katika jengo hilo ambalo walikuwa wamewalenga magaidi. Wakasema pia hapakuwepo na dalili zozote za uwepo wa mateka katika kifo hicho. Yahya Sinwar mpaka hii anatajwa kwenye kifo chake ana umri wa miaka 62. Alishika nafasi hiyo kuanzia Agosti baada ya kifo cha Ismail Haniyeh aliyeuawa kule Teherani, mnakumbuka. Harakati za Yahya Sinwar alianza akiwa mwanafunzi akiwa mfungwa, yani mwanaharakati wa wanafunzi, mfungwa wa muda mrefu. Alizaliwa kambi ya wakimbizi kule Khan Yunis mwaka 62, alizaliwa mwaka 62. Wazazi wake pia Yahya Sinwar waliondolewa kwa nguvu na Israel. Unajua yeye anabeba 80% ya wakazi wa Gaza ambao karibu wote ni wakimbizi.
Asilimia 80 ya wakazi wa Gaza ni asilimia 80 wote wameondolewa kwenye makazi. Yaani wazazi wake walifukuzwa kwa nguvu kutoka kwenye Israeli, kutoka kwenye nyumba zao. Kule mji ulikuwa unaitwa Askelon, siku hizi Israeli wanasema Ashkelon. Mwaka 1948 kwenye ile kitu kinaitwa Nakba, ambacho kuna Nakba na kuna Intifada. Nakba ni lile janga, Waarabu waliita janga Nakba, wakati wa Palestina 750,000 waliondolewa kutoka kwenye ardhi yao, kutoka kwenye vijiji zaidi ya 1,000 waliondolewa. Kwa hiyo wazazi wake waliondolewa kutoka kule Askelon, ambao leo Waisraeli wanasema Ashkelon. Tamam? Sinwar alisoma masomo ya Kiarabu alivyokuwa chuo kikuu cha Kiislamu Gaza, ambapo alipata ladha yake ya kwanza ya siasa za wanafunzi na wanaharakati. Alianza harakati akiwa na miaka, yani wastani wa miaka 20 tu harakati zake zilianza. Akakamatwa wakati alikuwa chuo, ilikuwa ni mwaka ilikuwa katika chuo kikuu mwaka 1982 alikamatwa kwa mara ya kwanza na mamlaka ya Israel kwa kuhusika na harakati za kupinga uvamizi. Yani harakati zake zilianza mapema sana za kupinga uvamizi. Hapa ukichukulia umri aliozaliwa mwaka 62, akaja akakamatwa mwaka 82, alikuwa na umri wa miaka 20. Miaka 20 leo mtoto yuko kwenye harakati. Kwa hiyo unaweza ukajua hao wenzetu wamelelewa kwa kiasi gani. Alikamatwa tena miaka mitatu baadaye. Baadaye alikutana na Ahmed Yassin. Ahmed Yassin ndio aliyekuja kuiasisi Hamas, marehemu Sheikh Ahmed Yassin. Mnakumbuka alikuwa ni mtu mzima sana. Aliuawa mwaka 2000 na shambulizi la roketi ya Israeli akiwa anatoka kusali sala ya alfajiri, asubuhi alfajiri aliuawa. Kwa hiyo walikutana na Ahmed Yassin. Kisha Sinwar alianzisha kuna ile harakati alianzisha inaitwa Munazzamat al-Jihad wa Dawa, ilikuwa inaitwa Majde, yani ambayo ilianzishwa ili kuwawinda na kuwaondoa Palestina waliokuwa wanashirikiana na Israeli. Hawa walikuwa kazi yao ni kukamata, kuondoa yani wale wahaini, wasaliti ambao Israeli ilikuwa inawatumia kutaka kuwapeleleza upinzani, nani yuko wapi, nani anatupinga, nani anafanya nini. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanalipwa kwa kazi hii. Ipo dunia nzima, hii ni worldwide, ipo mpaka leo hapo Gaza na nini, bado watu wapo, wasaliti wapo ambao wanapewa, hawakubaliani, watu wanao ni watu tofauti. Unajua wanajihadi wao wanapenda jihadi, wanapenda vifo, wanapenda yani wafe kwenye jihadi, wanapenda harakati za jihadi ziendelee, wala waogope kifo. Lakini kuna watu ambao wameumbwa kwa ajili ya dunia, wao wanaipenda dunia. Kwa hiyo wanaona kama nyinyi harakati zenu hizi za jihadi zinatuvuruga kwenye maisha yetu ya dunia. Kwa hiyo hawa wapo, kwa hiyo rahisi hawa kuvunjisha na kufanya hivyo. Yahya Sinwar mwaka 88 alikamatwa tena na vikosi vya Israeli. Wakati huu ndio alipewa kile kifungo kikubwa sana. Unajua alifungwa vifungo vinne vya maisha, yani ambavyo vilikuwa sawa na miaka 426 jinsi alivyohukumiwa kukaa gerezani. Hapa alituhumiwa katika kuwakamata na kuwaua wanajeshi wawili wa Israeli na watu wanne walioshukiwa kuwa majasusi wa Kipalestina. Hivyo ndivyo kifungo cha miaka 23 kilianza jela. Hiyo ilikuwa ni mwaka 88, ndio ile kifungo cha miaka 23 alihusika nacho hapa. Akiwa kifungoni huko sasa, Sinwar alijifunza sana lugha ya Kiebrania, akasoma mara kwa mara magazeti yao, akajikita kusoma na kufuatilia siasa ya ndani ya Israel na utamaduni wa ndani wa Israel. Anasema ilimsaidia sana sana kumwelewa adui yake. Lakini Sinwar wakati yuko gerezani aliandika, kuna riwaya moja ambayo ni maarufu ambayo iko hata online ukienda kununua, inaitwa The Throne and the Carnation. Aliandika hii inazungumzia kwa The Throne and the Carnation, yani kuwa mwiba na mkarafuu. Hii riwaya aliandika ni maarufu, aliandika kwa Kiarabu lakini ilishatafsiriwa. Ukienda kwenye online kama Amazon nini unaweza ukaikuta hii riwaya maarufu sana, ambayo alikuwa anaelezea kuhusu uzoefu wa watu, yani watu wa wanaharakati, watu wa upinzani, unapokabiliwa, unapokuwa magerezani, yani alikuwa anaelezea hasa ushujaa, upinzani. Ilipata umaarufu sana. Ni riwaya ambayo ni maarufu sana ambayo iko kule The Throne and the Carnation. And a Carnation. Ukiingia kule utaiona, hata kule Amazon wapi unaweza ukaiona. Mwaka 2011 Netanyahu akiwa waziri mkuu alikubali makubaliano ambayo yalishuhudia wafungwa 1047 wa Kipalestina wakiachiliwa kwa kubadilishana na Gilad Shalit, mwanajeshi wa Israel ambaye alitekwa nyara mwaka 2006. Huyu mwanajeshi wa Israel alitekwa mwaka 2006 akakaa kwenye mikono ya Hamas kwa miaka 5. Wakafanya makubaliano Gilad Shalit. Katika yale makubaliano Wakaachiliwa Wapalestina 1047. Katika Wapalestina 1047 alikuwemo Yahya Sinwar, akaachiliwa. Sinwar alikuwa ni mmoja wa wafungwa walioachiliwa wakati huo. Katika vitu ambavyo huwa Netanyahu analaumiwa sana na Waisrael kuwa alikubali Shilat arudi kumwachia Yahya Sinwar ambaye alikuja kuishi kuwa mtu hatari hatari hatari. Sinwar alipanda haraka sana katika safu za Hamas baada ya kuachiliwa, na ndani ya mwaka mmoja alichaguliwa kuwa katika ofisi ya kisiasa. Yani baada ya mwaka mmoja kutoka gerezani akawa katika ofisi. Unajua wakati ile Majda alianzisha ile Majda, leta harakati ile Majda iligeuka kuwa ndio kuwa taasisi, yani ni polisi ya sasa ya Gaza, ndio kutoka kwenye ile Majda ambayo ilianzishwa na Yahya Sinwar ikageuka kuwa ndio jeshi la polisi la Gaza la Hamas lipo. Alipewa jukumu la kuratibu brigedi ya Qassam, mrengo wenye silaha wa Hamas wakati inaanzishwa. Unajua wakati ule walikuwa wanajilipua lipua, wanarusha nini zile mabomu ya petroli ya chupa, wakati huo unakumbuka harakati za mwanzo, lakini walikuwa hawana uwezo wa kijeshi. Sasa kuanzisha uwezo wa kijeshi, aliyeanzisha ambaye alipewa jukumu alikuwa ni Sinwar. Sinwar alihusika sana kisiasa, kijeshi katika jitihada za Hamas wakati wa vita ya wiki 7. Unakumbuka ile vita ya mwaka 2014. Miezi baada ya vita hivyo, Marekani ikamwandika kuwa huyu atakuwa gaidi maalum wa kimataifa kama kawaida ya Marekani. Mwaka 2017 yeye alikuwa mkuu wa Hamas Gaza, jukumu ambalo alilishikilia hadi miezi michache kabla ya kifo cha nani, cha Ismail Hania. Baadaye alibadilishana yeye akaja upande wa juu. Mwaka 2017 aliongoza mazungumzo ya maridhiano ya Hamas na Fatah na mamlaka ya Palestina PA chini ya usimamizi wa Misri. Chini ya usimamizi wa Misri ambayo ilidumisha uhusiano wa karibu na usalama. Yani zile harakati, unajua waliwahi kupigana vita kati ya Fatah na pamoja na Hamas. Kwa hiyo mazungumzo yalitokea kule Misri, wakaenda wakazungumza mwaka 2017. Sinwar yeye ni mfuasi mkubwa wa umoja wa Palestina. Yeye si kama wale wengine, unajua yani Israel ulivyo, ukiwa wewe Mpalestina ukisema okay, nimekubaliana kuwa Israel ni nchi, nipeni pasipoti yenu, mimi naacha harakati hizi, wanakupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo unaona hawa wote wanazunguka huku kwenda huku na huku, ni watu ambao walipinga kuwa hakuna kitu kinaitwa Israel, tunataka ardhi yetu na tubaki kwenye ardhi yetu. Ndio maana hao wanateseka. Lakini kama ukikubaliana tu kuwa bwana, mimi nakubali kuwa Muisraeli na kila kitu, umekwisha, kwa sababu kuna 20% ya raia waliopo ndani ya Israel ni Wapalestina, kiasili ni Wapalestina ambao walisaliti harakati au unasema wamekimbia harakati, hawataki. Naweza kusema kuwa wao wanaona basi itavyokuwa, tulishapoteza nchi inaitwa Palestina, tutaishi chini ya shinikizo kwenye nchi ya Kiyahudi. Kwa hiyo 20% ya raia wa Israeli ni Waarabu ambao kiasili ni Wapalestina na ndio ambao hawawezi kujiunga na jeshi, yani sheria inawakwepa kujiunga na jeshi kwa sababu hawaaminiki. 20% kwa sababu ni Waarabu, hawa hawaruhusiwi kujiunga na jeshi la Israeli hapa. Kwa hiyo wapo waliofanya hivyo, lakini wengi bado wa Palestina hawataki kukubaliana na hilo swala. Wao wanaamini kuwa sisi bado tutaendelea kudai dola yetu, tutaendelea kudai Palestina. Kwa hiyo Sinwar anabaki kuwa yeye alikuwa ni mwanaharakati wa Palestina, yani mfia Palestina yeye. Mwaka 2018 alichukua jukumu kuu katika kuandaa maandamano ya amani, maandamano makuu ya kurudi ambayo yalitaka kukomeshwa kwa kuzingirwa kwa Gaza na haki ya kurejeshwa kwa wakimbizi. Maandamano hayo yalikandamizwa na Israeli, walipiga watu, waliua Wapalestina 230. Dunia haikuongea. Wamechoka kuwa kwenye ule mzingiro kwa sababu mwaka 2018 wapo kwenye mzingiro ambao mzingiro watoka 2007. Misri na Israeli wakishirikiana kudhibiti boda zote na kuwakandamiza, kuhakikisha hawa watu wanaishi kwenye gereza kubwa kabisa la wazi duniani ambalo linaitwa Gaza. Kilomita 41 urefu, 14 upana. Mnaishi hapa. Sasa Israeli wanamtaja kuwa Yahya Sinwar ndio mpishi mkuu wa ile inaitwa flooding, ile Jerusalem flooding, yale wanaita nini? Yale nini ile Al-Aqsa flooding, yale mafuriko ya Al-Aqsa. Yani anatajwa kuwa katika shambulizi la Oktoba 7 mpishi mkuu aliyepika yale mashambulizi, kupanga kwenda kuteka, kupanga kwenda kuua, kwa mujibu wa Israeli alikuwa ni Yahya Sinwar. Kwa hiyo Israeli leo kumuua Yahya Sinwar Wanaweza kuwa wamefurahia kuzidi walivyomuua Nasrallah. Katika viongozi ambao kuwa Israeli Netanyahu amepata pointi kubwa sana ni kuwa kumuua Yahya Sinwar na kumuua Hassan Nasrallah. Hao ni viongozi ambao unapata. Kwa hiyo leo ndani ya Israel kuna sherehe kubwa sana inafanyika kwa kifo cha Yahya Sinwar, kwa sababu wanaamini kuwa haya yote yanayowakabili hivi sasa, kusikia vifo vya wanajeshi wao zaidi ya 700, kusikia hayo yanayoendelea kule kwenye mipaka yote, kama sio Yahya Sinwar haya yote yasingetokea. Lakini turudi sasa kwenye kifo chenyewe na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na kile ambacho kimetokea. Kwa mwaka mzima Israel wametangaza kumuua Yahya Sinwar. Katika mwaka huu wametangaza kumuua Yahya Sinwar mara tatu. Walitangaza mwezi wa 12 mwaka jana, wakatangaza January, wakatangaza August. Tena August wakatuambia kidogo walikuta kahawa yake bado ya moto, wakamkosa kosa. Lakini walituambia kuwa Yahya Sinwar katika kipindi chote anaishi chini kwenye handaki kujificha. Wakatuambia anatumia mateka wa Israel kama human shield, ngao. Yani unamfanya binadamu mwenzako kuwa ngao ili wewe usije kuuawa. Walituambia hivyo na vyombo vya habari vya Israel viliandika hivyo. Lakini kingine wakatuambia Yahya Sinwar anatembea mitaani amevaa abaya na baibui ili asije kufahamika. Hizo taarifa ndio zilizokuwepo ambazo Israel hutuaminisha. Lakini operation ambayo ya kifo chake, redio ya kijeshi ya Israel inasema kuwa haikuwa operation maalum. Kwa hiyo hapakuwa na wanajua alipo, wala kusema pale walishambulia kwa sababu tu walimfuata Yahya Sinwar, hawakuwa wanajua. Ilitokea ni operation kama operation zingine za kukabiliana na wapiganaji wa Hamas ambao walijua wapo kwenye ile jengo, wakawa wanakabiliana nao kwenye ile operation, ndio likarushwa kombora la kifaru likaenda kupiga kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tunaenda kutoa baadhi ya uongo ambao uliaminishwa kuwa alikuwa anajificha kwenye mahandaki, alikuwa anawafanya human shield, alikuwa anatembea amevaa abaya au anavaa mabaibui kujificha kama mwanamke. Kwa zile propaganda tunaziweka down kuwa hiyo ni uongo. Yahya Sinwar, kama nilikuwa nikitazama vyanzo vya ndani vya Palestina wanavyozungumza, unajua ndani ya Palestina hawalii, ndani ya Palestina wanashangilia maisha yake na kifo chake, wanasema amekufa shahidi kwa sababu amekufa kwenye mstari wa kupigania kile alichokiamini. Ndio maana unarudi kwenye yale maneno ambayo yeye alikuwa akiyasema, yale maneno ambayo yeye ameaminisha kuwa anasema kuwa kifo ni kitu ambacho yani huwezi kuikimbia fate, huwezi kuikimbia hatima yako. Yani anakwambia vitu viwili huwezi kukimbia, yani kuwa ikifika imefika. Yani maneno yake niliwekea ile video alikuwa anazungumza kuwa anasema huwezi kukimbia fate, yani huwezi kuikimbia hatima yako. Kwa hiyo hata yeye ni katika watu ambao walifahamu kuna siku watauawa, kwa sababu alikuwa ni most wanted, yani ni mtu anayetafutwa mno. Hiki kifo chake kinaenda kumkabili, inaweza ikawa ni jaribio la kumuua labda la mara 20 katika umri wake wa harakati, miaka 40 na kitu za harakati zake, labda inaweza ikawa ni jaribio la 20 kuuawa kwake na kwenda kutimizwa kwao, kwa sababu mara kadhaa amenusurika kufa kwake, mara nyingi amekoswa kuuawa na Israel. Niliwaambia mwaka 2021 Israel walipiga bomu kwenye nyumba yake iliyopo Gaza, na walikuwa na uhakika alikuwa ndani, na wakatangaza wamemuua Yahya Sinwar mwaka 2021, na sherehe zikafanyika kama hivi sasa kule Tel Aviv wanashangilia, sherehe zikafanyika. Lakini baadaye siku mbili alijitokeza akapiga picha ambayo kuna picha maarufu sana nyuma kuna jengo, huwa naiposti hata mimi, akawa anamwambia Netanyahu, njoo niue, mimi nipo. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu wakati wa kwa Israel kuhisi kama wamethibiti. Ndio maana leo walitoa kama kwanza, walitoa kama tetesi kuwa mpaka wajiridhishe, wathibitishe, wasije wakaibika tena kama vile mara zile wamesema, kwa sababu mara hiyo wametuambia zaidi ya mara tatu. Walitumia Mohamed Deif, lakini Hamas wakaja kukanusha kwa Mohamed Deif yupo, lakini bado na hili Hamas hawajathibitisha, bado haijulikani kama kweli ameuawa au nini. Lakini ukitazama kwa picha, kwa video na nini, bado unaona kwa mimi bado na asilimia 90 na kitu kuhisi kama ameuawa. Lakini wala kwangu halinistui, kwa sababu hawa ni viumbe ambao wanafahamu hatima yao, kuwa hatima yetu ni wanaumia sana wakifa wako vitandani. Kama leo angeuawa Yahya Sinwar akakutwa kavaa nikabu au kavaa abaya kama tulivyoaminishwa, basi dunia nzima ingekuwa inazungumza. Ungeona vyombo vya habari vya magharibi leo vingekuwa vinazungumza kitu gani, kuwa alikuwa yani, na wangeaminisha kile walichokuwa wakisema. Maanake kuwa unarudi kwenye kile aliwahi kusema mmoja wa mateka wa Israeli, kuwa alisema kuwa Shin Bet na Mossad na Israeli hawajui lolote kuhusu Tunnel za Hamas kule Gaza, hawajui lolote kwa sababu yeye ni mateka, alafu aliachiliwa. Anasema kuwa hawa Shin Bet walikwenda kwake wakaanza kumuuliza michoro imekaaje mle ndani, yani yale mahandaki yakoje na nini, aje ilikuwaje, yani jinsi anavyofanya. Yeye ndio akawa anawaonyesha wao wanachora. Baada ya kuchora pale wakatoka wakaanza kuelezea kuhusu ilivyo. Baadaye akasema hawa ni waongo kwa sababu maelezo wanayoyatoa ni mimi ndio nimewahadithia, nilikuwa huko, sio kwamba wao wanasema ni ujasusi wa kwetu umetufikisha kufahamu Hamas wanakaaje, wanafanyaje operation ndani, au wanakuwaje, wanawasiliana na kitu kama hivyo. Anasema hapana, hayo yote niliwapa mimi siri kwa sababu mimi nilikaa kule nikawaona Hamas. Sasa lakini wao waliyatoa kama vile intelijensia ambayo kwa kupitia wao wameweza kugundua vile, yani kwa kutumia mashirika yao ya kijasusi na vitu kama hivyo, kwa yani kwa iko vile kuwa hawafahamu lolote kuhusu harakati zinazotokea, lakini hakukutwa na human shield zaidi ya walinzi wake, ikiwa ndio ameuawa. Anatajwa kuwa alikuwa na walinzi wake wawili, kuwa walikuwa wanapigana. Yani amekufa hakujificha, alikuwa kwenye mapambano. Kwa hiyo unaweza ukawaza kuwa huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni kiongozi ambaye anaonyesha kwa vitendo kuwa tunaenda kwenye hii njia. Maana yake ni hivyo. Si mtu ambaye alikutwa akajificha. Si mtu ambaye aliokolewa kwenye daraja akajificha, anakuja anaokolewa kama Gaddafi vile anatolewa. No, huyu alikuwa ni mtu ambaye anapambana kwenye mstari wa mbele. Si mtu ambaye amekwenda kuuawa chini kwenye handaki, alikuwa nje anapigana, na hapakuwa na human shield ya mateka wowote waliokuwa katika eneo hilo. Kwa hiyo anaenda kukanusha zile taarifa kuwa yeye akiwatumia mateka, maanake walituambia Israel kuwa anakaa na mateka 6 waliomzunguka wa Israel ili vikosi vya Israel vitapotokea ili asiweze kuuawa kwa hilo. Mara kadhaa wametuaminisha hilo kuwa ndio anachofanya. Yes, kwa hiyo hili limeenda kuondoa lile. Sasa nini kinaenda kutokea? Hamas ni ideology, nimelizungumza mara nyingi. Hamas ni resistance, ni upinzani. Hamas sio Yahya Sinwar. Kwa hiyo hizi harakati haziwezi zikafa, ila uwaue wote, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo viko kwenye, huwezi kuua wazo. Hili ni wazo, yani hili ni wazo na ni itikadi ambayo inaishi kwenye vifua vyao. Nimezungumza mara nyingi, Hamas, Hizbullah, hizi ni itikadi, ideology, huwezi kuiua kwa silaha. Kwa hiyo kumuua kiongozi wao, huwezi kuua kile kitu. Fikiria, nimekwambia kuwa eneo la Gaza lina 80% ya raia wa pale, karibu wote ni wakimbizi ambao familia zao ziliathiriwa na kitu inaitwa Israel. Sasa unataka kusema kuwa shida ni Yahya Sinwar hapa? Hawa wote 80% ambao waliishi Gaza kutoka kwenye miji yao, lakini leo tunazungumza displaced ambayo iko zaidi ya 90% ndani ya Gaza, watu wamehamishwa huku huku, nyumba zaidi ya 350,000 zimevunjwa, yani wakimbizi ndani ya ukimbizi. Yani walienda kuanzisha miji yao mipya hapa Gaza, lakini wamekuwa wakimbizi ndani ya ukimbizi. Kwa hiyo hapa tena kuna vizazi vipya ambavyo kuwa wamekuja kuuawa wazazi wao, familia zao, ndugu zao wameharibiwa tena wakiwa ukimbizini. Kwa hiyo maanake umezalisha kisasi juu ya kisasi. Maanake unataka kuniambia kuna Yahya Sinwar wangapi waliobaki? Hivi umewaona wale vijana ambao wako na harakati kule, kina Abu Shujaa ambao wameuawa kule Ukingo wa Magharibi? Kila siku tunaona viongozi wa vikundi kule. Kwani wale ni kina Yahya Sinwar? Mbona wapo karibu sana na Israel na wanafikika rahisi sana? Kwa nini hawaogopi? Manake wanapigania ideology, lengo. Yani lengo hawawezi kuliogopa. Unaweza kusema kuwa mtu anapigania yuko mbali, lakini bado kuna vikundi vyenye silaha vilivyopo kule Ukingo wa Magharibi. Unaona kila siku Israel ana raid, anavamia, wanapigana, wanaua, wanafanya nini, lakini na wao wanauawa. Maana yake kuwa still wa Palestina, swala la resistance sio swala la Yahya Sinwar, ni swala la wao wote. Niliwahi kuambia, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni Mpalestina, tulikuwa tukiishi Dubai pamoja. Katika vitu ambavyo alikuwa ananiambia, ukizaliwa raia wa nchi hiyo, yani ukizaliwa ni Mpalestina, unalo deni kuhusu uhuru wako, unalo deni kuhakikisha unatimiza, umechangia kipi katika kukomboa nchi yako. Kama huna harakati za nguvu, utachangia fedha, utachangia chochote. Ndio maana unaona hili jukumu la Wapalestina ni lao wote, kuwa sisi upinzani wetu sio upinzani wa ugaidi. Sisi sio upinzani wa kutaka labda kitu gani. Upinzani wetu ni wa ardhi yetu na uhuru wetu. Kwa hiyo wao hizi harakati zitaendelea na kuendelea. Narudi kuangalia upande wa pili. Je, Israel atamaliza vita kwa hili? Hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza kwa sababu sio lengo la hili. Netanyahu tangu mwanzo wa hii vita hakuwahi kujali kuhusu mateka. Yeye alijali kuhusu malengo na maslahi yake ya kisiasa. Sasa unakwenda kumaliza vita wiki 3 kabla ya uchaguzi wa Marekani wa Novemba.
Unaenda kumpa favor nani? Democrat Kamala Harris, umwangushe Trump ambaye nasubiri Trump ili nijipange vizuri. Kwa sasa alivyo, kwa sasa mfano Yahya Sinwar ameuawa, Ismail Haniyeh ameuawa, Nasrallah ameuawa, Fuad Shukri ameuawa, Ibrahim Akil ameuawa, Saleh Haruri aliuawa. Viongozi wengi wa upinzani dhidi ya Israel wameuawa. Kwa hiyo Netanyahu ana credit kubwa, ana advance kubwa ya kura za ndani za Israel kushinda ikiwa wataenda kwenye uchaguzi kwa sasa. Watashinda. Anaweza akapata nafasi kubwa ya kushinda ikiwa wataenda kwenye uchaguzi. Yaani siasa yake ya ndani inakuwa nzuri. Lakini kusimamisha vita hivi sasa kwa Netanyahu kuleta ahueni kunampa nafuu Kamala Harris kwenda kuomba kura kwa watu wa wapinzani wa vita ambao kiasi kubwa Marekani wengi wanapinzani na vita hivi sasa, ambapo kuwa anaenda kumdondosha Trump ambaye always Trump anamsisitiza Netanyahu vita isiishe mpaka nitapokaa madarakani. Mtashangaa ikiwa atashinda Trump, wiki ya kwanza ya pili unaweza kushangaa makubaliano yamefikiwa ya usitishaji wa vita kwa sababu huyu ni mshirika asiyeyumba, kama vile wanasema Iron Cloud au wanani wa Democrat. Sio kweli. Ushirika wa kichuma, ushirika muungano wa chuma kati ya Israeli na Marekani ni muungano wa Israeli, ni muungano wa Republican na Israeli, sio muungano wa Democrat na Israeli. Muungano wa chuma ni wa Republican. Kwa hiyo hawawezi, vita haiwezi ikasitishwa kwa sasa, na Netanyahu hawezi kumaliza vita hivi sasa kwa sababu wale mateka si kipaumbele. Hata hofu imekuwa ndani ya Israel kuhisi kuwa sasa mateka wetu wanaweza wakauawa kwa hasira ya viongozi wanamgambo wa Hamas kwa sababu ya kuuawa kiongozi wao, wanaweza wakauawa. Hilo halimshughulishi Netanyahu hata kama watafikia kuisha wote, lakini malengo yake ya kisiasa ndio ya kwanza yako mbele. Nani mrithi wa Yahya Sinwar? Naomba hili niliweke kesho kwa sababu nimeshazungumza sana na dakika nyingi sana nimezungumza. Inshallah haya ni mazungumzo ya jioni. Nafikiri nimetoa majibu mengi ya kile ambacho kilitakiwa kufika. Asanteni.